Inuka twende.
Chala, kuna sehemu naomba unisindikize.
ARYANA, yaani huna huruma kabisa na maisha yetu. Umeshuhudia kwa macho yako kilichotokea hapa, alafu nasema kuna sehemu nikusindikize. Hauoni kama tunahatarisha maisha yetu? Hebu kuwa na huruma.
Sasa Chala, ndio maana nimekuambia unisindikize, au nataka nikang'atwe? Niende peke yangu nikang'atwe? Aya, sasa naenda.
Chala, afadhali nilivyokuona kamanda wangu, maana hii safari nilikuwa nakuja huko mlimani.
Hauogopi kama wakijua na wewe uko maeneo hayo utaonekana msaliti kama mimi?
Mimi sijali kuhusu hilo, kwa maana hizi taarifa nazokuletea ni za muhimu kuliko hata huo uoga ambao ningeuogopa.
Ni taarifa gani hizo ambazo umezileta?
Taarifa hizi ni kuhusu ARYANA. ARYANA pindi alipozaliwa alitabiriwa kuwa atakuja kuwa kiongozi wa hichi kijiji, na mama yake kwa kuwa alilijua hilo, alijua viongozi au mamalikia huwa wanafuatiliwa sana na kutaka kuwao. Kwa hiyo basi mimi na mama yake tulishirikiana kumficha ARYANA ili asigundulike sehemu alipo. ARYANA ana nguvu kubwa sana, ila hajitambui kwamba ana nguvu na hajui namna ya kuitumia. Siri ya ARYANA ipo katikati ya mlima Songwe ambapo pana jiwe kubwa, na hapo katikati kwenye jiwe hilo kuna kitabu kilichofichwa ambacho kina nguvu za wachawi saba. ARYANA akishakipata tu hicho kitabu, basi atakuwa na uwezo wa kukitawala hichi kijiji, na sio tu hichi kijiji.
Kitabu cha kichawi kipo Mlima Songwe. Sasa tutakipataje hicho kitabu ili ARYANA aweze kukimiliki?
Kwenye jiwe hilo kuna maneno yameandikwa, na hayo maneno mwenye uwezo wa kuyasoma ni ARYANA peke yake, na pindi atakapoyasoma hicho kitabu kitaonekana. Chala, wewe umechaguliwa na mizimu, hivyo hakikisha unaweza kumlinda ARYANA. Na kuhusu hichi kitu nilichokwambia, fanya iwe siri. Afu hii ni siri kubwa sana, nimekupa kwa sababu wewe ni kamanda ambaye nakuamini. Hii siri usije kumpa mtu mwingine yeyote yule, hata uwe na ukaribu na huyo mtu kiasi gani, usije ukampa hii siri, kwa sababu akipata kiwembe kijiji kitaenda kuteketea. Mimi ninaenda.
Sawa, asante kwa taarifa na kuhakikishia kwamba siri hii imefika sehemu husika. Sitomwambia mtu yeyote.
Nafurahi kusikia hivyo.
Basi unaweza kuondoka, wanaweza kukuona wakajua na wewe ni msaliti.
Ni furaha iliyoje! Sasa haina haja tena ya kumtafuta ARYANA wapi alipo, maana nikikipata hiki kitabu naweza nikamuua ARYANA huku nimekunja nne, tena nimekunja mkunjo mpya. Maungu, we sio mjanja kunizidi mimi kiwembe. Ni muda sasa wa kuonesha makali yangu kama nilivyo jina langu, Kiwembe Makali Makata. Nadhani walikuwa walijui jina la baba yangu.
Chala, naomba unisamehe.
Maana sikukusudia kukufokea, ila mimi nyoka ni rafiki zangu toka siku ambayo alomsaidia mama yangu. Najua unajiuliza alimsaidia kivipi. Mamangu alipata matatizo kando mwa mto, na nyoka yule alimsaidia kumlinda ili asiliwe na wanyama wakali mpaka watu walipofika kumchukua mama yangu, na nyoka aliondoka zake bila kumzuru mama yangu. Na ndo hapo toka siku hiyo mpaka leo nikiwaona nyoka na waheshimu sana. Na hapa nyumbani huwa nyoka wanapita sana, maana mama alivyokuwa anaishi hapa nyoka walikuwa wanatembelea sana. Kwa hiyo ukiona wanakuja, naomba usiwafanye kitu chochote.
ARYANA, naona kama ni hadithi ambayo unaitengeneza kuniaminisha, lakini mimi sifikiri na utu uzima wangu nilipofikia hapa, nyoka anaweza kawa ni rafiki wa binadamu. Nachokijua mimi, hawa wadudu wana urafiki na watu wa aina mbili, kuna mchawi na mganga wa kijiji. Lakini kwa mtu hivi hivi hawezi kuwa rafiki na nyoka, labda kwa sababu mama yako alikuwa ni mchawi.
Mbona umezuia njia? Mchana mchana unawanga tayari eh? Ushasikia na kuwa kamanda wa kijiji ndio unaanza kufanya mambo kama haya. Sasa nishajua kila kitu ambacho kinaendelea juu yako. Sasa nisikilize kwa makini. Kama nitasikia kitu kuhusu mimi, kuna kitu nataka unifanyie mimi. Unaona mkono wangu ndio nitashika koromeo lako hilo. Yaani nitakumengenya mengenya kama ulikuwa unijui.
Mtoto anapojinyea hatambui kwamba amejinyea, bali anasafishwa. Wewe nakuchukulia kama mtoto.
Kwa unanitusi mimi mtoto. Si ndio hivyo?
Wewe ni mtoto na hujui unachokifanya. Sasa nikushauri kitu. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe, fuata ya kwako, maana huo mzigo wa misumari ulioubeba hutofika popote, utaishia njiani, kwa maana wewe bado ni mtoto.
Kwa unanitusi mimi mtoto. Sasa nisikilize. Ya Ngoso na kwangu na kijiji nitabeba mimi mwenyewe, alafu niangalie kitu gani kitatokea.
Sawa, unaweza kupita. Huu ndio mwanzo wa kitabu nilichoanza kukisoma. Sasa nitahakikisha kabla sijafunua ukurasa wa tatu, huyu mtoto afike mbali.
Samahani kama nitakuwa nakuuzi. Sasa kama mama yako hayupo ameshakufa na hawa nyoka wanakuja hapa, huoni kama ni hatari kwetu? Kwa sababu mama yako alikuwa anajua jinsi ya kuishi nao, wewe unajua?
Chala, mtu akifa mwili tu ndio uonekane, ila nafsi bado anatembea. Ndio maana hata wao unaona bado wanazurura hapa nyumbani kwetu.
Kwa mama yako yuko hapa?
Kimwili ndo sipo naye, ila kiroho nipo naye. Alafu umeona kule zile nyumba za kule zile ni nyumba za marehemu babu yangu, ila mama aliamua kuja kuishi hapa kwa sababu alimsingizia yeye ni mchawi, ndio maana kutaka msongamano na watu. Alafu hata huku unapopaona huku kote alikuwa anamiliki babu yangu. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kibaya kitakutokea. Mizimu ya kwetu itakulinda. Naomba uishi kwa amani.
Sawa ARYANA, mimi nitakuamini kwa sababu nimeamua kwa upande wako, lakini huku pana ukame sana, tunapata tabu ya maji na chakula. Itanibidi nivuke upande wa pili wa mlima nikaangalie chochote.
Ni kweli Chala, lakini huko upande wa pili wa mlima sasa hivi kunawaka moto, sijui hata tunafanyaje.
Nitajua nitafanya nini ili tuishi na tule.
Aya, sawa kamanda.
Huyu mwanaharamu amefuata nini huku mlima Songwe? Au naye ni miongoni mwa wasaliti wanaoshirikiana na Chala katika kijiji hiki? Sasa itabidi na huyu naye niwe naye makini, ikiwezekana ajifiche mjificho mpya.
Yako wapi? Ni mahali hapa hapa. Mbona sasa maandishi hayaonekani? Mbona siyaoni hapa? Au eneo lenyewe sio hili? Au Maungu kanichezea mchezo nini? Au ningekuja na sura ya ARYANA? Au ili jiwe lina nafsi na linaishi? Yaani na uchawi wangu wote nimeshindwa kuona. Au nguvu zangu hazifanyi kazi hapa? Au basi nitakuja kwa wakati mwingine. Ngoja nimfuatilie huyo mpuuzi anaenda wapi. Kamanda, naona huko unawinda.